Katika darasa letu la leo tunaenda kuangalia au tutaenda kujifunza ukweli kuhusu kozi ambazo ukizisoma nchini Tanzania zina uhakika wa kukuhakikishia wewe unapata kazi au unapata ajira. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza. Kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, by professional mimi ni civil engineer, ni instructor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, lakini pia ni digital entrepreneur na ni kocha. Ninawasaidia wahitimu na wahitimu watarajiwa kada ya civil engineering kujenga ujuzi unaowasaidia wao kupata kazi, aidha ziwe kwenye makampuni binafsi au kazi za serikali, lakini pia kujenga ujuzi wa kazi, I mean technical skills, lakini pia kujenga ujuzi wa ajira binafsi, yani wewe wana uwezo wa kujiajiri binafsi kutumia taaluma zao, na kujenga ujuzi wa uwekezaji kama members of professional from civil engineering. Kama nilivyozungumza awali, darasa letu la leo tutaenda kujifunza na kuangalia ukweli wote ambao wewe unahitaji kujua kuhusiana na kozi ambazo ukizisoma chuo kikuu au chuo cha kati nchini Tanzania zina uhakika wa kukuhakikishia wewe unapata kazi au unapata ajira. Actually, kwa miaka ya hivi karibuni na miaka ya nyuma kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Linapofika swala la wakati wa kwenda chuo, watu wanakuwa wanahangaika kwa kujua. Mtu anakuwa anajiuliza, je, nikasome kozi gani chuo kikuu ambayo nikisoma inakuwa ina uhakika wa kunipa mimi kazi au inakuwa ina uhakika wa kunipa mimi ajira. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto watu wamekuwa wana trend au wamekuwa na tabia, mtu anapokuwa anajiandaa kwenda chuo kikuu au anapokuwa anachagua kozi za kwenda kusoma chuo, anakuwa anachagua kwa kufata upepo tu. Yaani mtu anakuwa anafata wenzake kwamba mwenzake anamwambia labda civil engineering inalipa, kwa hiyo unakuta mtu naye anajaza hiyo civil engineering, au labda mechanical inalipa, au labda computer engineering inalipa, let's say labda kozi ya MD kwa saizi inalipa, labda kozi ya law saizi inalipa, au labda kozi za ualimu hazilipi. Hapana, hiyo sio the way ambavyo unatakiwa uchague, hiyo sio the way ambavyo unatakiwa uassess kozi ambayo unatakiwa uisome. Na hiyo imepelekea watu wengi sana kusoma kozi ambazo mwisho wa siku hata wakifika mtaani hawajui wafanye nazo nini. Yaani elimu yao inakuwa kama wameisoma lakini hawajui mwisho wa siku waitumie vipi. Na ile si labda kwa mfano wakikuta ajira za serikali zinakuwa ni changamoto, basi maana yake elimu yao na yenyewe ndio inakuwa imeishia hapo. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inapelekewa na watu kutokujua jinsi ya kuassess au jinsi ya kuchagua vigezo wanavyotakiwa wavizingatie wanavyotaka kuchagua kozi za kwenda kusoma chuo kikuu. So katika darasa hili nitakuelekeza na nitakufundisha in detail the way unavyotakiwa uassess kujua kama hii kozi unayoenda kuisoma chuo kikuu ni ina faida au haina faida, itakuwezesha wewe kufikia malengo yako au haitakuwezesha wewe kufikia nini? Kufikia malengo yako. Na hapo of course kuna criteria au kuna aspect tatu au kuna vigezo vitatu ambavyo unatakiwa kuvizingatia, lakini mimi nitaongeza kigezo namba 4 ambacho ni bonus na ambacho ni cha msingi cha msingi cha msingi sana ambacho kitakusaidia. So hakikisha unakaa na mimi mpaka mwisho. Kigezo cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie unapotaka kuchagua kozi unayotamani ukaisome chuo kikuu ambayo itakuhakikishia wewe kuwa na ajira au itakuhakikishia wewe kupata kazi nchini Tanzania. Tunasema ni kigezo cha hiyo kozi unayoisoma, hakikisha inatatua matatizo ya watu moja kwa moja. Yaani usisome tu kozi from nowhere. Basically essence kubwa ya elimu tunayoipata chuo kikuu au tunasema professional education ambayo tunaenda kuipata chuo kikuu ni kutusaidia sisi kupata ufahamu au kupata knowledge ambayo itatuwezesha kuja kutatua matatizo ya watu. Sio kuja kuajiriwa, zingatia hapo. Sijasema kuja kuajiriwa, ila ni kuja kutatua matatizo ya nini? Kuja kutatua matatizo ya watu. Sasa ninaposema sasa ili uwe una uhakika kwamba, ili ujihakikishie kwamba kozi unayoisoma itakuhakikishia wewe kuwa na ajira au kupata kazi, kitu namba moja kabisa hicho ndio cha kuzingatia. Essence of professional education is to make you have a knowledge to solve people's problem. Sasa factor namba moja unachotakiwa kuzingatia, lazima uhakikishe hiyo kozi unayoenda kuisoma chuo kikuu, je, inatatua matatizo ya watu? Ndio kitu namba moja. Na matatizo ya watu yamegawanyika basically kwenye category nyingi. Yaani kuna category nyingi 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 sana za matatizo ya watu. Lakini mfano hayo matatizo ya watu yanaweza ikawa ni matatizo ya afya, yanaweza ikawa ni matatizo ya mahusiano, yanaweza ikawa ni matatizo ya pesa, yanaweza ikawa ni matatizo ya chakula au matatizo ya nini? Matatizo ya makazi.
Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi vya kufanyaje, vya kuzingatia. Let's say labda ninavyosema kwa mfano labda matatizo ya afya. Of course watu wanakuwa wanapitia magonjwa mbalimbali. Sasa unavyoongelea matatizo ya afya, maana yake kozi zote ambazo zinadili na matatizo ya afya. Wale watu wanaosoma mambo ya pharmacy, watu wanaosoma mambo ya I mean clinical officers, watu wanaosoma mambo ya nursing, si ndio? Hawa watu wote wanaingia kwenye hii category. Je, ukitaka kujua kama hiyo kozi ina faida au haina faida, unazingatia je, inatatua tatizo gani? Kwa labda nimetolea mfano labda kwenye matatizo ya nini? Matatizo ya afya. Let's say labda kwenye matatizo ya makazi. Matatizo ya makazi hapa kunakuwa kuna kozi gani? Kuna kozi kama civil engineering. Hiyo obvious and it's very direct, inadili na issue za kutatua matatizo ya nini? Matatizo ya infrastructures ambazo zinawasaidia watu kuishi kwenye makazi mazuri, zinajenga miji, zinajenga makazi, zinajenga barabara, zinajenga miundombinu mbalimbali. So lazima uhakikishe unazingatia. Labda let's say tatizo la chakula, unadhani kwenye tatizo la chakula kozi gani ambazo zinaingia? Ni zile kozi za kilimo, kozi za wanyama, I mean kozi za mifugo, zote zinakuwa zinafanyaje? Zinaingia. Labda let's say kwenye issue, kwenye changamoto ya pesa. Kwenye changamoto ya pesa hapo unakuta kuna kozi gani ambazo zinaingia? Kozi kama za accounting and finance, kozi za procurement ni kozi ambazo unakuta zinafanyaje? Zinaingia hapa. Labda kwenye kozi labda ya mahusiano unaweza kukuta labda issue labda za kozi za counseling, si ndio? Kozi za community na nini nini nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo the very first criteria you are supposed to consider when you are choosing the faculty or course you want to study in the university, lazima uhakikishe unazingatia, je, hiyo kozi inatatua matatizo au changamoto za watu. Hiyo ndo first criteria namba moja. Kwa hiyo kama kwenye aspect ya kuhusu kutatua matatizo ya watu, hiyo kozi iko very very direct, inatatua matatizo ya watu. Hiyo ni kozi nzuri ya kusoma, lakini sio unachagua kwa kuzingatia aspect moja. Huu ni mjumuiko. Lazima uhakikishe kozi unayoisoma uhakikishe inafiti vitu vyote, ili kujihakikishia kwamba baada ya kuisoma hiyo kozi itakuwa ina maana kwako, itakusaidia wewe kufikia malengo yako kwa kupata kazi au kwa kujiajiri. Factor namba mbili unayotakiwa kuizingatia ni kozi, chagua kozi. Factor namba mbili au aspect namba mbili ambayo unatakiwa kuizingatia unapochagua kozi ya kwenda kusoma chuo kikuu, lazima uhakikishe hiyo kozi unayoisoma uwe una uwezo wa kujiajiri mwenyewe au uwe una uwezo wa kufanya vitu vyako binafsi na hiyo elimu uliyoipata bila kutegemea mtu yoyote nyuma yako. Nikiwa na maana bila kutegemea serikali, bila kutegemea kampuni ya mtu binafsi, wala bila kutegemea sijui mjomba akushike mkono. Hapana, yani ukishaona kozi ina makando kando ya staili hiyo, yani wewe hauwezi kwenda mbele mpaka mtu akushike mkono, au hauwezi kufanya chochote mpaka serikali ikuajiri, au hauwezi kufanya chochote mpaka kampuni ikuajiri, au hauwezi kufanya chochote mpaka mjomba asijui aseme nini. Hapo ukishaona kuna kitu kuna makando kando ya hivyo, hiyo kozi itakuwa ina changamoto baadaye. Kwa nini nasema hivyo? Kwa miaka ya hivi karibuni, actually kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa na changamoto kubwa kwamba ajira ni chache, yani ajira zinazozalishwa kwenye makampuni binafsi na serikali ni chache kuliko idadi ya wahitimu au wahitaji wa hizo ajira ambazo wanakuwa wamemaliza nini chuo kikuu. Na kwa takwimu tu ambazo it's very official, Tanzania tuna kwa takwimu mbalimbali ambazo zimeandikwa, Tanzania kwa mwaka inazalisha zaidi ya wahitimu 800,000, I mean kwenye ngazi tofauti tofauti za kielimu, kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu kabisa. Lakini kwenye hao wahitimu wote 10% tu ya wahitimu ndo wanaopata kazi au wanaopata ajira kwenye makampuni binafsi au kwenye taasisi za nini za kiserikali. Kwa hiyo ili uepukane na hiyo wimbi, ili elimu yako iwe ina maana, ikuhakikishie kwamba wewe hata ukitoka mtaani una uwezo wa kusurvive bila chochote, lazima hiyo kozi, yani lazima hiyo kozi ambayo unachagua wewe kwenda kuisoma iwe ina uwezo wa kukuhakikishia wewe una uwezo wa kujiajiri mwenyewe binafsi, au una uwezo wa kuitumia elimu yako binafsi bila kutegemea mtu yoyote. Sasa tutolee mfano labda, because I'm a civil engineer, let's say labda tuconsider mtu labda anayekuwa amesoma civil engineering, si ndio? Kwenye issue ya civil engineering tuashumu labda mtu asipokuwa ameajiriwa kwenye taasisi labda za kiserikali au labda kwenye makampuni binafsi, kwenye makampuni ya watu binafsi, ana uwezo wa kufanya kazi zake mwenyewe mtaani kama fundi wa kawaida, kama site supervisor wa kazi za watu binafsi, kama structural engineer, kama building estimator.
Au kama mtu ambaye ana design hizi, I mean anafanya architectural drawings, yani manake binafsi bila kutegemea serikali, bila kutegemea kazi kutoka kwenye makampuni binafsi, ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe binafsi kwa kutegemea nini? Kwa kutegemea ile knowledge yake au professional education aliyoipata wapi? Chuo kikuu. Labda tutolee mfano namba mbili, labda kwa wale watu wanaokuwa wamesoma kozi za mifugo na kozi za wanyama. Mtu wa vile hata asipokuwa ameajiriwa na serikali au hata asipopata kazi kwenye makampuni binafsi, kutumia ile elimu yake ile ile aliyoipata chuo kikuu, ana uwezo wa kufanya kazi zake binafsi kutumia, yaani ana uwezo wa kujiajiri au ana uwezo wa kufanya kazi zake binafsi kutumia ile nini? Elimu yake. Labda kwa mfano akaamua kuanzisha lunch au akaamua kufungua ofisi yake ndogo ambayo anakuwa anatoa ushauri na kuwasaidia watu mbalimbali kwenye issue zote ambazo zinahusiana na nini? Na mifugo. Hiyo ni factor namba mbili. Hakikisha unazingatia kozi unayoichagua, una uwezo wa kujiajiri mwenyewe binafsi bila kutegemea mgongo wa mtu yoyote, yaani bila kutegemea mgongo wa kazi za serikali au mgongo wa kazi za makampuni. Kwa sababu gani nimekwambia hivyo? Changamoto tuliyokuwa nayo sasa hizi ni kwamba ajira zinazozalishwa kwenye makampuni binafsi na serikali ni chache mno kuliko idadi ya wahitimu au wahitaji wanaokuwa wanahitaji hizo nini, hizo ajira. Kwa hiyo ili ujihakikishie usalama huko mbeleni, hakikisha unazingatia nini? Unazingatia hii factor. Aspect namba tatu ambayo unatakiwa kuizingatia au criteria namba tatu ambayo unatakiwa kuizingatia au kigezo namba tatu unachotakiwa kukizingatia unapochagua kozi ya kwenda kusoma chuo kikuu ambayo itakuhakikishia ajira, hakikisha hiyo kozi inadili na nini? Hakikisha hiyo kozi inadili au inahusiana na mambo yanayohusiana na nini? Na teknolojia. Kwa nikisema teknolojia nikiwa na maana gani? Lesi labda kwamba awali watu zamani walikuwa wanalima na nini? Wanalima na mikono, I mean wanalima kwa kutumia majembe ya mikono. Lakini teknolojia imeenda saizi watu wana uwezo wa kulima kwa matrekta, wanapanda kwa kutumia vifaa ambavyo ni modern, wanavuna kwa kutumia vifaa ambavyo ni modern. Kwa hiyo hakikisha wewe kozi ambayo unaisoma ina align au inadili na trending of technology, yani teknolojia inavyoenda au industrialization au modernization inakoelekea, uhakikishe na hiyo kozi na yenyewe ina align au ina merge na nini na hivyo vitu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu nchini kwetu hapa Tanzania actually tuna resources nyingi. Resources nyingi nikiwa na maana kuanzia issue ya ardhi yenyewe na vitu vingine ambavyo vipo ndani yake, lakini tuna underutilize. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna teknolojia. Kwa hiyo unakuta tuna ardhi kubwa lakini haitumiki, watu wanashindwa kulima kwa sababu teknolojia zetu still bado ni nini? Ni poor. Tuna changamoto kubwa ya maji, lakini kuna vyanzo vingine mbalimbali vya maji ukiachilia tu labda let's say issue za surface water, tuna issue za rain water harvesting system, tuna issue za ground water, lakini watu tuna issue za grey water, lakini watu kwa sababu in terms of teknolojia tuko poor, kwa hiyo watu wanashindwa kujua jinsi ya kuutilize effectively resources ambazo zipo ili kuhakikisha tunapata nini? Tunapata matokeo makubwa. Kwa hiyo hakikisha kozi wewe unaisoma ina align na development of technology, yani kadri teknolojia inavyoongezeka na hiyo na I mean kadri teknolojia inavyokuwa au inavyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hiyo kozi yako na yenyewe ina align kulingana na movement of nini, of technology. Usichukue kozi ambayo wewe ukisoma leo ukisoma kesho, yani teknolojia yake haikui. Kwa hiyo ili ujihakikishie kozi ambayo unaisoma ina uhakika huko mbele, ina uhakika wa kuhakikisha una survive, lazima uhakikishe inajialign na nini, na teknolojia. Yani kadri teknolojia inavyo change na yenyewe pia nayo inafanyaje, ina change hivyo. Kwa hiyo inakupa opportunity ya kuja kuexplore fursa mbalimbali na resources mbalimbali ambazo zipo wapi, ambazo zipo nchini. Hii ni factor namba 3. Na factor namba 4 ambayo ni bonus kwako na ambayo ni ya muhimu sana, hakikisha kwenye hiyo kozi ambayo wewe utachagua kuisoma, hakikisha ina align, yani hiyo kozi ambayo utaisoma wewe hakikisha ina align na nini, hakikisha ina align na kipaji chako. Hakikisha ina align na nini, tunasema hakikisha ina align na kipaji chako au talent yako uliyokuwa nayo, au tunasema ina nini, au tunasema ina ability. I mean uwezo wako wa nini, uwezo wako wa ndani. Usichague kusoma kozi ambayo mwenyewe unajua kabisa yani pale hata nikienda kusoma sitoboi, hiyo itakuwa ni changamoto, kwa sababu baadaye ukija ukimaliza mtaani alafu ukaja ukakumbana na challenges kidogo, Utajikuta ni rahisi zaidi kukata tamaa kwa sababu kile kitu ulichokisomea kutoka ndani, yani sio uwezo wako wa kutoka ndani. Ndio maana tunajikuta tuna watu wengi sana very sorry, ambao wanakuwa wanasoma vitu, lakini kwenye hivyo vitu walivyovisoma unakuta mtu amesoma kitu ambacho hakipendi, hakiendani na uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku anaacha tu kwa sababu ameingia mtaani, anajikuta anapenda kitu fulani, kwa hiyo elimu yake ile anaibwaga pembeni kwa sababu kile alichokisoma hakipendi. Kwa hiyo unajikuta investment ya muda ambayo alikuwa ameitumia let's say labda miaka 3 au miaka 4 au miaka 5 chuoni inakuwa haina nini? Haina maana. Kwa hiyo nikusisitize sana pia, unapochagua kozi ambayo unatamani kuisoma huko kwa chuo kikuu, hakikisha unazingatia, je, kipaji chako, talenti yako au uwezo wako wa kutoka ndani, wewe unaweza hasa nini? Unaweza hasa vitu gani? Ukivicombine hivi vitu vyote vinne nilivyokuambia hapa, I guarantee you hiyo kozi utakayoisoma utakuwa una mafanikio makubwa sana huko mbeleni, kwa sababu kila kitu kiko aligned, yani kila kitu kinafiti hapo. Kwa hata ukiingia popote, usipopata kazi serikalini, usipopata kazi kwenye makampuni binafsi, una uwezo wa kusurvive kwa kuwasolvia watu matatizo yao yanavyokuzunguka. Una uwezo wa kujiajiri kulingana na teknolojia ambavyo ina evolve, lakini pia hautachoka kufanya chochote hata ukikutana na changamoto zozote, kwa sababu ni kitu ambacho kina align na uwezo wako kutoka ndani ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini pia kina align na abilities zako au talenti zako ambazo unafanyaje, ambazo unazo. So this is hii ndo darasa letu la leo ambapo lipo kama nilivyokufundisha. Kwa hiyo hakikisha kama una mdogo wako, una mtoto wako anajiandaa kwenda kusoma chuo kikuu, ili asipate changamoto, ili asipate kuchanganyikiwa, hakikisha anapochagua kozi za kusoma unamshauri azingatie hizi factor nne kubwa ambazo nimefanyaje, nimeziandika hapa. Asisome tu kwa sababu fulani amemwambia asome hiyo kozi kwamba itakuwa ina ajira. Epuka hiyo, hakikisha unazingatia hivi vitu vyote ambavyo nimefanyaje, nimeviandika. Na by the way, kama utatamani nikushike mkono nikusaidie, kama let's say labda wewe ni mwanafunzi wa civil engineering au ni graduate wa civil engineering, kuna kozi ambayo tumeandaa ambayo itakusaidia wewe kujenga ujuzi wa kukusaidia kupata kazi kwenye makampuni binafsi au serikalini, lakini pia itakusaidia kujenga ujuzi wa kazi, itakusaidia kujenga ujuzi wa kujiajiri binafsi hata kama mambo yakiwa magumu in terms ya ajira kwenye upande wa makampuni na serikali, na itakusaidia wewe kujenga uwezo wa nini, wa uwekezaji kama member from Civil Engineering Professional. Link nimekuwekea hapo chini, lakini pia kama unajiandaa na interview za kazi mbalimbali za civil engineering, tuna kozi pia ambayo inatoa support kukusaidia wewe kuhakikisha unapata matokeo. Link pia nimekuwekea hapo kwenye description hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia usiache kushare video hii kwa mtu yoyote ambaye anahangaika au anapata changamoto ya kuchagua kozi ambayo anatamani aisome wapi chuo kikuu. Nikutakia wakati mwema. Peace.